Sasa leo tutajifunza jinsi ya kubadilisha taswira ya kuwa mtu mwingine, yaani kuishi ndani ya mwili wa mtu mwingine. Na zoezi ni rahisi sana. Unaivuta taswira ya huyo mtu unayetaka kuvaa mwili wake, kisha unatumia nguvu zako kuvaa huo mwili. Ni rahisi sana, naamini kila mmoja wenu ataweza. Misondo, pita mbele. Yaani umeamua kujibadilisha kuwa mwanamke. Safi sana, umeweza. Rudi huko. Kitorondo, pita mbele. Vizuri sana Kitorondo, rudi huko. Chingi, pita mbele. Safi sana. Naona umeamua kutumia mwili wa mfupi mwenzio. Pita huko. Dubu, pita mbele. Yaani wewe hata hiki kizoezi kidogo nako kimekushinda. Mbona hili zoezi ni rahisi sana? Sikuamini kama itakushinda wewe. Yaani nataka ukafanyie mazoezi mpaka kipindi kijacho uwe ushaweza. Rudi huko. Mandonga, pita mbele. Safi sana Mandonga, rudi huko. Chobi, pita mbele. Vizuri sana, rudi huko.
Vizuri sana. Naona zoezi letu imeenda vizuri. Wote mmefanikiwa. Kasoro Dubu. Dubu, nataka ukafanyie mazoezi. Kipindi kijacho sitaki makosa yajirudie.
Leo yule mwalimu mpya katufundisha kitu kizuri sana, kitu ambacho kinaweza kutusaidia sisi kwenye mambo yetu. Sasa tunaweza kuivaa taswira ya mtu yoyote yule, hivyo itakuwa rahisi sana kwetu kuangusha maadui zetu kwa kutumia sura zao wenyewe.
Nilikuwa sijakiwaza kabisa hichi kitu. Hakika Mandonga kweli una akili sana. Kweli yule mwalimu ametupa silaha kubwa sana bila yeye mwenyewe kujua.
Huu ni muda wa kuwachanganya maadui zetu sasa. Tutavaa sura zao mpaka wauane wenyewe kwa wenyewe.
Chobi, vipi? Lile tatizo limekurudia tena?
Kwa nini?
Toka tuanze kufanya mazoezi sijai kukuangusha hata siku moja. Lakini leo nimekuangusha kirahisi sana. Kwani nini tatizo?
Wala hamna shida yoyote. Umenizidi tu nguvu leo.
Ah, kwa hiyo unanisanifu au sio? Haya, asante kwa matusi yako.
Kwa hiyo ina maana wewe huwezi kunizidi nguvu. Haya basi, kama kukusifia ni matusi naomba unisamehe.
Wewe sema tu umeniachia.
Haya bana, basi naomba uninyanyue. Tondo vipi? Mbona umeshtuka hivi?
Hata sijui. Nahisi kwa vile Dubu ametokea ghafla.
Sema tu umeshtuka kumuona mchumba wako.
Kumbe Kitorondo Dubu ni mchumba wako.
Mwalimu, habari yako? Vipi maendeleo ya vijana wangu? Bila shaka sasa hivi wanafanya vizuri kuliko yule kijana wa Mzee Chela.
Hakuna mabadiliko yoyote wanayofanya wanao. Bado wanaendelea kushika mkia vile vile kama zamani.
Mwalimu, ina maana hata yule kijana wa Mzee Chela bado anawashinda?
Yule kijana ana kipaji kikubwa sana na pia yuko makini sana kwa anayefundishwa na ana juhudi sana za kufanya mazoezi yake binafsi, na ndio mwanafunzi anayefanya vizuri sana hapa shuleni, hivyo wanao hawamfikii hata robo.
Kimya! Sogea hapa. Sogea hapa. Kimya. Kimya. Na waulizeni, kwa nini mlinisumbua? Mkaniita, nilikuwa na kazi zangu, mkanitoa kwenye kazi zangu za msingi na za maana, mkaniita, mkataka niwasaidie, nikawapeni dawa. Alafu mkuifanyia chochote ile dawa. Chochote mkuifanyia ile dawa. Yule kijana mbona mpaka leo bado anawashinda kama kweli mlichukua dawa zile? Na wauliza, ile dawa kama kweli niliwapa na mkaifanyia kazi, mbona mpaka leo kijana anawasumbua?
Amna mama, tulishamwekea ile dawa na alikuwa ashaanza kuishiwa nguvu kwenye mazoezi, ila hatujajua nini kimetokea mpaka nguvu zake zimerudi tena.
Mlimwekea na nguvu zake zikarudi tena?
Ni kweli mama, hata sio wenyewe tuelewi nini kimetokea.
Ile dawa ikikuingia haishi nguvu. Huenda labda kuna mtu kamsaidia kuua ile sumu ya ile dawa. Vipi? Kwani babake alikuja shuleni?
Hapana.
Sasa ni nani aliyemsaidia? Au mkuu wenu wa shule?
Sidhani kama ni mkuu mama, maana mkuu angelijua kuwa tumemwekea dawa Chobi, nadhani tungekuwa tumefukuzwa shule.
Hakuna dawa inaweza kuua ile sumu.
Njia pekee ya kuua ile sumu ni mtu alokomaa kichawi atumie nguvu zake kuinyonya. Hamna mwanafunzi hata mmoja anaweza kuharibu nguvu zile. Mimi mwenyewe nilowapa ile dawa nashindwa kuinyonya sumu ile, na ndio maana mimi nahisi atakuwa ni mkuu wenu wa shule. Na wauliza, mpaka sasa hivi mna mpango gani? Tumuue. Mimi ninachoona bora tumuue.
Hapana mama, mimi sidhani kama kumuua ni suluhisho. Mimi nahisi tu tumfanye tu ateseke. Surprise!
Ni nini iko?
Huu ni mzigo mpya kabisa, umeingia leo.
Mzigo mpya? Ni mzigo wa nini huu?
Hiyo ni sumu ya kuua nguvu kama ile tuliokuwa nayo mwanzo. Ila hii hapa tofauti yake haina tiba wala dawa. Ikisha kuingia tu hautoweza kutumia tena nguvu zako, ndio zimekwisha kabisa. Yaani baba Jeni bye bye.
Hiyo sasa ni unyama. Yaani ni kama kiendacho kwa mganga. Ndo akirudi hivyo.
Na plani yetu ni ile ile. Tutatumia sura zao ili tuweze kufanya kazi yetu kiurahisi kabisa. Kwa Chobi tutatumia sura ya Kitolondo, na kwa Kitolondo tutatumia sura ya Chobi. Na kuhusu Kitolondo tutakuachia wewe, ila kwa Chobi hiyo sisi tutadili naye.
Leo nitawafundisha jinsi ya kumgundua mtu aliyevaa taswira ya mtu mwingine. Pale unapokutana na mtu aliyevaa taswira ya mtu mwingine, uweze kuutambua muonekano wake halisi. Na hili ndo litakuwa somo letu la leo. Mbele yenu mnayemuona amesimama, nyinyi mnamuona kama Mwalimu Moto, lakini si Mwalimu Moto, ni mtu mwingine kabisa. Hivyo zoezi letu ni kuweza kutambua kuwa huyu aliosimama mbele yenu ni nani. Sasa ili uweze kuona uhalisia wa mtu mwingine kwenye mwili wa mtu mwingine, ni lazima uwe na jicho la tatu. Najua wengi wenu mtashangaa kwa sababu mnajua binadamu tuna macho mawili. Ni kweli binadamu tuna macho mawili, ila wapo binadamu wachache wenye jicho la tatu. Kwa mfano, baadhi ya mashehe na wachungaji wana jicho la tatu. Hivyo wana uwezo wa kuona vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida, ila ni kwa wale wenye imani za ndani kabisa. Hivyo inahitaji nafsi yako iwe safi na uwe unamaanisha kwa kile unachokifanya. Nitawaelekeza jinsi ya kufanya ili uweze kuwa na hilo jicho. Chingi, pita mbele. Shusha pumzi. Tuliza akili yako. Toa fikra zako kwenye huu ulimwengu na uingie kwenye ulimwengu wa kiroho. Zama ndani zaidi. Fungua macho. Umeona nini?
Nimeona giza tu.
Haya, rudi kule. Mandonga, pita mbele. Toa fikra zako kwenye huu ulimwengu na uingie kwenye ulimwengu wa kiroho. Fungua macho. Umeona nini?
Ni mkuu mwalimu.
Sasa uongo unakusaidia nini Mandonga? Na haya ndio yale makando kando nilokuwa nayazungumzia. Hauwezi ukafanikiwa kuwa na jicho la tatu kama ni muongo. Haya, rudi kule. Misondo, pita mbele. Toa fikra zako kwenye huu ulimwengu na uingie kwenye ulimwengu wa kiroho. Umeona nini?
Naona giza tu.
Haya, rudi kule.
Kitorondo, pita mbele. Toa fikra zako kwenye huu ulimwengu na uingie kwenye ulimwengu wa kiroho. Umeona nini?
Sijaona kitu mwalimu.
Haya, rudi kule. Chobi, pita mbele. Toa fikra zako kwenye huu ulimwengu na uingie kwenye ulimwengu wa kiroho. Umeona nini?
Sijaona kitu mwalimu.
Haya, rudi kule. Dubu, pita mbele. Toa fikra zako kwenye huu ulimwengu na uingie kwenye ulimwengu wa kiroho. Umeona nini?
Sijaona kitu. Nimeona giza tu.
Haya, rudi kule. Sio mbaya. Hata hivyo hili somo ni gumu sana, hivyo hamwezi kuelewa kwa mara moja.
Jamani, inabidi tufanye ule mpango wetu mapema kabla ya mambo hayajaharibika. Maana ili somo alilotoka kutufundisha leo mwalimu Wajida itakuja kuharibu mambo yetu yote. Hivyo inabidi tuwahi kabla hawajaelewa.
Yaani mwalimu Ajira kama mchawi vile. Yaani tumetoka kufundishwa jinsi ya kutumia taswira ya mtu, yeye amekuja kufundisha jinsi ya kumgundua mtu. Kweli siku hizi wachawi sio wazee.
Sasa hapa hatuna muda tena kujadiliana. Inabidi tuanze zoezi letu haraka iwezekanavyo. Hapa inabidi tugawane dawa, kila mtu aingie site.
Wakulu, mizimu ya Mike Tyson, mizimu ya Mohamed Ali na mizimu ya Mwakinyo Hassan, nimekuja. Kijana wenu nina shida, nahitaji msaada wenu na jambo mbele yangu. Bila msaada wenu sitoboi. Wakulu, naomba mniongezee nguvu. Asanteni wakulu.
Tam. Tam. Tam.
Mtaalamu, nimekuja hapa nikaona kimya, ndio maana nilikuwa nakutafuta.
Nilitoka kidogo, naenda kuongea na mizimu. Hivyo sasa hivi niko fresh kabisa. Hapa kilichobaki ni kwenda na kuchukua eneo letu.
Sina shaka kabisa nawe mtaalamu.
Chobi, nimekuletea zawadi.
Oh, asante.
We vipi? Sijakuletea wewe, nimemletea Chobi.
Sasa kwa nini ulete moja wakati unaona sisi tupo wawili? Mimi mwenyewe nimelitamani.
Hilo mpe Chobi, afu la kwako naenda kukuchukulia.
Acha mimi nichukue hili. Alafu wewe litakaloleta utampa Chobi.
Wewe sijui upoje.
Dubu ilo unampelekea nani?
Simpelekee mtu, ni la kwangu.
Kama mpelekei mtu unaliomba au unampelekea mwalimu Hajra ni?
Vipi? Mbona umepoa ghafla?
Basi kwa hili. Sasa mbona amelitupa? Au wewe umemsuta kwa sababu ameninyima? Na ndio maana ameliona bora alitupe.
Vipi nye mabondia? Mapambano wapi?
Sisi ndo wamiliki wa eneo hili. Hivyo tumekuja hapa kwa jambo moja tu, kuchukua eneo letu. Hivyo nyinyi pamoja na wachawi wenzenu inabidi mjikusanye kwa pamoja na muondoke kwa haraka.
Hebu usinichekeshe wewe kibonge. Hivi unafikiri mimi naogopa hizo nyama? Hizo ni nyama tu, hata kwenye kacholi zipo. Sasa ukitaka kumjua nani nyani ngwengwe ngulu mani buffeto, your last man together from me Kongaza chones ni nani? Ehe, subutu hata kupiga hatua moja. Nikupanguse manyonyo haya. Mtoto wa kiume una maziwa?
Subiri.
Na we kuruta unataka kufanya nini? Ungejichanganya nikumeze bila mate. Mayai ya bongolendi wewe.
Nikihesabu mpaka tatu nisiwaone kwenye hili eneo.
Mwalimu Moto, huyu tukunyema ananichekesha.
Moja, mbili, tatu.